Tunapoendelea na ibada hii ya misa takatifu, nipende kualika tutafakari japo kwa kifupi neno la Mungu ambalo limetuongoza katika maadhimisho yetu haya. Fika hapa kwa wingi wetu katika ibada hii takatifu hiyo tumeiandaa kwa lengo maalum na kutoka sehemu mbalimbali. Kama angejitokeza mtu fanya sensa, ni wangapi tuko hapa, hakika kuwa angeweza kukosea. Angekosea kwa sababu asingemweka ndugu yetu Padre Vedastus Nyamurundwa katika idadi ya walioko hapa, ndiyo, na angeendelea kukosea, kwani asingemweka Bwana wetu Yesu Kristo kati ya idadi ya walioko hapa. Kati ni dhahiri kuwa pale walipokusanyika wawili watatu kwa jina lake Yesu, na Yesu mwenyewe anakuwa katikati ya watu hao, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 20. Tazama, hawa wawili hata kama hawawezi kuongea na sauti yao tukaisikia kama tulivyoweza kusikia sauti zetu, ni hakika wako pamoja nasi. Namna yao ya kuwepo pamoja nasi imebadilika, lakini haimaanishi kuwa hawako pamoja nasi. Tunasadiki bila shaka kuwa ndugu yetu mpendwa Padre Vedastus Nyamurundwa yuko hai na yuko pamoja nasi, tena yu hai ndani ya Kristo aliyemwamini na kumtegemea. Mashaka yetu yanaondolewa na maneno ya Kristo, mimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi, na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Pia katika somo la Injili Yohane sura ya 11 aya ya 25 hadi ya 26. Katikati ya majonzi yaliyotugubika, sauti ya ndugu yetu Padre Vedastus inayopenya katika masikio ya mioyo yetu ina ujumbe huu: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nanyi mapadre wenzangu na watawa wote, ilindeni imani ili nayo iwalinde. Nanyi ndugu zangu, jamaa zangu na waamini wote niliowahudumia katika uhai wangu, punguzeni mizigo maishani mwenu ili mpate kustahili kupita katika njia nyembamba ambayo ndiyo pekee inayotupeleka mbinguni kwa Baba. Sauti yake inaendelea kusikika masikioni mwetu. Nilikuwa na uwezo wa kutembea nipendapo, leo siwezi, ni lazima nibebwe. Nanyi ambao kwa upendo mmekuja kuniaga na kuniombea kwa Baba Mungu, msiache kutenda mema katika maisha yenu, kwa kuwa utakapofika muda ambapo hamwezi kutembea tena wala kuongea, yale mema ambayo mtakuwa mmeyatenda ndiyo yatakayotembea na kuzungumza. Sauti yake imekwamia hapo. Ndugu yetu tunayemsindikiza leo, Padre Vedastus Nyamurundwa, katika ukimya wa moyo anarudia katika mioyo ya masikio yetu maneno tuliyosikia katika somo la kwanza, akituambia kwa wazi, mkombozi wangu yu hai, anaishi. Mwishowe yeye atanipa haki yangu hapa hapa duniani, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivyo, nitamuona Mungu kwa macho yangu mwenyewe. Mimi mwenyewe nitakutana naye, mimi mwenyewe na si mwingine, nitamuona kwa macho. Ndiyo hayo aliyaishi, ndiyo hayo amekuwa akiyafundisha, na ndiyo ambayo yalikuwa tegemeo lake. Na hivi hatuna hofu kwamba hayo yanatimia na yametimia kwake. Tumsindikize kwa sala zetu. Ikiwa twalazimika kulia kwa sababu ya hali yetu ya kibinadamu, basi machozi yetu yawe sala, tena sala ya shukrani kwa maisha na imani yake na kwa huduma ya kipadre ambayo ameifanya katika kanisa kwa kipindi cha miaka 34. Zangu wapendwa, kama ambavyo tumesema, Bwana wetu Yesu Kristo yuko pamoja nasi, ndivyo ambavyo siku zote amefanya. Hawaachi wanadamu katika mahangaiko yao, bali huja kushiriki taabu zao na kuwatia moyo na kuziondoa taabu zile au kuwapa moyo wa kuzipokea kwa matumaini taabu zile kama mapenzi yake, ni kuruhusu changamoto zile ziwaimarishe na kuwakumbusha hali yao, wajitambue katika ubinadamu wao. Rafiki yake Lazaro alipokufa, Yesu baada ya kufika nyumbani kwa Lazaro kwa ombi la dada zake Lazaro, Martha na Maria, alilia machozi. Mwinjili Yohane anaeleza tukio hilo la kulia machozi kwa sentensi fupi kabisa katika Yohane sura ya 11 aya ya 35 akisema, Yesu akalia machozi. Tena kuonesha namna ambavyo Yesu aliguswa na kifo cha Lazaro na jinsi anavyoshiriki nasi mahangaiko yanayotupata. Mwinjili Yohane anaandika, basi Yesu akiwa amehuzunika moyoni akafika kaburini. Kama alivyowatembelea Martha na Maria, ametutembelea nasi, yuko nasi sisi tulio hai, tuliomzunguka padre wetu Vedastus Nyamurundwa, ndiyo akina Martha na Maria. Yesu amekuja kutupa faraja, yuko kati yetu kutufuta machozi na kuimarisha mioyo yetu, tuupokee msiba huu kwa imani kubwa. Yuko kati yetu kutukumbusha kuwa yupo tayari kutusaidia tukimtegemea yeye. Yuko kati yetu kutukumbusha kuwa nguvu nyingi, afya njema, elimu yetu, vyeo vyetu, mali zetu na vyote vya dunia hii vina mwisho wake, na kwamba itakuwa heri kwetu Navyo kutenda matendo mema na kumwamini yeye ambaye ndiye ufufuo na uzima. Tuweke hazina zetu kunako uzima wa kweli. Tuweke mioyo yetu kule ambako kuna uzima na uhai. Tusibaki tukilumbana na mambo ya ulimwengu huu, alafu tukajisahau kwamba hapa si nyumbani kwetu. Na hivi tukio kama hili litukumbushe kwamba sisi sote tupo safarini. Jana Bwana wetu Yesu Kristo ametukumbusha na kutualika tukeshe, kwa sababu hatujui siku wala saa. Ndugu yetu ameitika sauti ya Bwana, huyo aliyemtumikia katika maisha haya, na sasa Bwana amependa kumpa tuzo hilo ambalo tunaamini atamkirimia, ambapo tunaamini yale aliyoyaadhimisha hapa duniani atayaona katika uhalisia wake na katika ukamilifu wake. Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi ni kama mpanda bustani aliyeweka maua yake ya rangi mbalimbali ili kuipendezesha bustani hiyo, yaani ulimwengu huu. Nasi pamoja na vyote hivyo vilivyooteshwa humo tunatambua kwamba ni mali yake, na wakati unapofika anakuja anachuma ua mojawapo analolipenda mwenyewe kwa ajili ya kwenda kupamba altare yake mbinguni. Tunamuombea ndugu yetu huyu Padre Vedastus ili yale aliyoyaamini, yale aliyoyaishi na yakapamba vyema ulimwengu huu yapate nafasi ya kwenda kupamba na altare ya Bwana huko mbinguni, ili aweze kuwa miongoni mwa watakatifu wake na waimbe pamoja wakiwa wanatuombea pia na sisi. Baba yetu huyu ambaye ametutoka tunamkabidhi kwa Yesu Kristo katika misa hii takatifu, ili imfae kumuondolea madoa na mapungufu yoyote yale. Tunaamini lakini kwa sababu alipata nafasi ya kuweza kujiandaa vyema wakati akiwa kule hospitalini Bugando na akapata huduma zote, tunaamini Mwenyezi Mungu amemsamehe. Ila basi katika macho yetu ya kibinadamu, kama kuna lolote, ndio hayo tunayomwombea na tuendelee kumwombea ili Mwenyezi Mungu amtakase kabisa, na hivi tumkabidhi kwa Mama Bikira Maria tena katika mwezi huu ambapo Bikira Maria alipalizwa mbinguni, huko aliko amuombee na kuwaombea wote aliyowahudumia katika uhai wake, ili apate faraja yake naye kuwaona mbinguni kwa Mungu zamu yao itakapofika. Kwa amani, ndugu yetu Padre Vedastus, umetangulia kuwa mwombezi wetu kwa Baba, nasi tuko safarini tukiendelea kukuombea. Utuombee na sisi ili tuweze kusafiri salama na tuwe tayari kufikia pale ambapo Mwenyezi Mungu atakapokuja. Basi tuitike sauti yake na tuende tena tukaishi pamoja katika uzima tunaoungojea. Raha ya milele na mwanga wa milele umwangazie na apumzike kwa amani.